Tumezindua pia leo campaign ambayo tumeita Msichana Soma Campaign, ambayo itatupeleka katika vitongoji vyote vya kaunti yetu ya Taita Taveta mwezi wa Aprili, baada ya shule zimefungwa, na tutakuwa na mikutano 10 in 10 wards, kuanzia Taveta all the way mpaka Marungu, na tutakuwa tunakutana na wasichana 50 kila ward, tukizungumza nao, kuwashauri na pia kuelewa matatizo ambayo yanayapitia ambayo yanawapelekea wasichana hawa kuingia katika mahusiano ambayo mengine yanawafanya wanapata mimba za mapema.
Kuna vitu ambavyo unatamani usimame uviongee, lakini ile nafasi inakuwa hakuna ya kuongea. Lakini kwa Lib Art, kwa kuizindua, naona kama pia nimepata mpenyo wa kuweza kuingia na kuongea kama mwanamke, kwa sababu kuna na kama mama, kwa sababu kuna vitu vingi mimi kama mwanamke, kwa sababu wanasema mwanamke ana njia nyingi sana, mwanamke hawezi kulala njaa, kwa uzuri, kwa ubaya.
Na kama mama yetu.
Wengine wanasema kwamba kuna shida nyumbani mpaka watoto wanajitupa kwenye mambo kama haya. Lakini mimi pia ni mwanamke ambaye nimekuwa kwenye shida. Kwa hivyo pengine kile ninachokifikiria mimi sivyo yule mwingine anavyokifikiria, na pengine akifikiria kidogo kama mimi inaweza ikamfaidi. Kwa hivyo sikuwa ni njia gani ambayo naweza kuitumia niweze kupatana na wasichana kuweza kuwajuza zaidi ni kitu gani ambacho wanaweza wakafanya zaidi kuliko kutaka vitu kwa haraka. Kwa hivyo naona kama nimepata mahali ambako naweza nikaenda nikaongea, yani ikiwezekana hata tuambiwe basi mnaweza mkafanya kitu kama hiki Kenya nzima, inaweza ikawa ni kitu kizuri sana. Bora yani iwe kuna njia ambazo zimepangwa za kuweza kufikisha zile message, kwa sababu vitu vingi vinatokea ambavyo vinasikitisha. Vitu vinatokea nyumbani hapo tu usoni kwako wewe kama mzazi na hauvioni, unakuja unaviona wakati umeshachelewa.
Ni matamanio yetu na ni plani yetu kubwa sana ku make sure tumepass information kila mahali, kila mahali, kwa sababu hizi vitu zinafanyika kwenye community yetu, na tunaomba Mungu atutie nguvu na pia atusaidie na wafadhili wetu pia waweze kutushika mkono ili tuweze kueneza hii habari njema kote kwenye kaunti yetu. Upande wa wazazi kidogo wamezembea, kwa sababu sometimes pia mzazi anakuwa ngumu kuketisha mtoto wake na kumweleza maadili mema, kwa sababu kwa njia moja ama nyingine unaweza kuta pia huyo mzazi pia njia zake si nzuri sana. Alafu pia naweza sema pia sisi vijana, unajua vijana tukijihusisha na mihadarati sana tunapoteza ule utu ndani, so pia inakuwa changamoto kujua huu ni mtoto na huu si mtoto. Yeah.